Yo, welcome to my YouTube channel. Mazee, kama hauja subscribe kwa channel yangu nakusihi uweze kusubscribe. Kwa siku mingi watu hufanya hii style ndio wanaielewa, wengi wanaijua, lakini kuna zile positions zenye ukicheza na hiyo style huwa zinakuwa ziko tamu sana. Nazungumza kuhusu doggy style. Doggy style inakuwa applied so many places, eh? Kuna positions mingi zenye unaweza cheza nazo doggy style. So leo nataka niongee kuhusu doggy style kwa kiti cha dining. Utaapply aje, utacheza aje hiyo doggy style? Jairus Robert is my YouTube channel name. Na tuingie ndani directly. Doggy style, kitu ya kwanza kwa hiyo dining table, mambo kama kawaida ni ufanye usafi. Usafi ni kitu ya muhimu mazee. Huwezi anza tu kupigia mwenzako doggy style na mazee labda kuna shughuli ambazo ulikuwa unafanya maybe, unajua kuna zile germs, bacteria ambazo zinaweza kuwa zimejazana pale katika sehemu yako nyeti ama katika unajua kuna ile kitu ambayo tunaita discharge ambayo ni normal huwa inakuwa pale. So huwa inakuwa iko na bacteria na hizo bacteria huwa zinafika mahali zinaanza kunuka, zinaanza kutoa harufu ukiongezea na jasho, so unaelewa. So kitu ya muhimu ni kufanya usafi, ndiposa usiweze kuondoa huyu jamaa roho ama kumtoa appetite wakati anaingia pale kuchapa kuni. Jambo la pili ni kutayarishana. Mtayarishe mwenzako, mbembeleze mwenzako, mpapase. We kama mwanaume, we kama mwanamke, mnatayarishana ndiposa wakati mnaingia kwa game, game inakuwa iko tu sawa mazee. Alafu jambo lingine mazee, unajua before upige hiyo position kuna vile unataka ulambe huyu mtoto, umpatie raha. Unajua anaketi tu pale pale kwa hiyo kiti, lakini sasa anaketi akikuface wewe, mnaangaliana. Lakini sasa ile jambo tamu ni zaidi ni kuwa ana slide, anakuja ni kama anataka kuteremka chini, Anakaa ni kama amekalia mpaka mwisho wa makalio yake, alafu anafungua mguu, anafungua mguu, alafu akishafungua miguu sasa wewe mwanaume unateremka chini, unateremka chini, unateremka chini, alafu unampatia ile raha, unampatia raha ya kuweza kumlamba pale, unamlick ile kitu mzuri, unapitisha ulimi, unakuja unamumunya ile clit mazee, unafanya ni kama unasuck, ni kama kana kwamba ni kama unakula lollipop. Unasikia mtoto ameanza kusikia raha mazee. Unacheza na hiyo kitu mzuri, unacheza nayo polepole, usikuwe na haraka bro. Alafu sasa wasaa zile unacheza na pale chini pia, kama unaweza mkono wako fikisha pale juu kwa zile nipples. Zile nipples cheza nazo. Alafu unatoka pale chini unapanda juu, unaanza kucheza na hizo nipples zake. Ukicheza na hizo nipples zake unazisuck, na pia unacheza na mkono wako huu mkono unacheza na ile clit yake, unacheza na clit pale, unapitisha mkono wako pale, unacheza na nipples. Unacheza na zile nipples mzuri, hizo nyonyo unacheza nazo mzuri, unatoka kwa hii ingine unakuja kwa hii ingine, unacheki. Alafu utacheki mtoto wakati umekuja hivyo juu, anafikiria ni kama unataka kumuingia unafanya ni kama unataka kumuingia, lakini unacheza na mkono wako, mkono unachezesha pale, ukicheza na ile clit vizuri. Alafu kama bado ameketi hivyo, unakuja ni kana kwamba unataka kumuingia, lakini sasa unakuja unachukua kuni unapitisha pale kwa ile kinyambe chake, unacheza nacho hapo hivyo, unazungusha round, unazungusha round, unazungusha round mpaka unacheki mtoto anaanza kubadilisha macho, alafu unapitisha juu, unarudisha chini, unapitisha juu, unarudisha chini, na kichwa tu. Imagine kichwa ndio inagusa, kichwa inapanda juu, inarudi chini. Maze ni tamu, maze huwa inakuwa tu on another level. Alafu msee unaingiza kichwa unatoa, Unaingiza kichwa alafu unachomoa, unaingiza kichwa unachomoa, alafu unarudi unapitisha mdomo hapo, unapitisha ulimi. Mtoto anasikia tu poa mazee, inakuwa iko tu Tamu tu sana mazee. Alafu mara hiyo hiyo unamuinua juu, unamsimamisha. Unamsimamisha, alafu unaweka mdomo pale kwa ile nipples. Yani mzidishe, mpe kiss tamu sana pale, inaitwa deep kiss. Una lock lip zako na lake na zake. Macheki mtoto anaanza, yani mtoto ashakuwa wet, ameshakuwa wet, alafu unamgeuza pole pole, unamgeuza pole pole, alafu anaweka nini mguu wake, yani anapiga magoti pale kwa ile kiti eh? Anapanda juu, alafu anani kama amepanda juu lakini anapiga magoti. Sasa amepiga bend over, alafu anashika mwisho wa ile kiti eh? Anashika mwisho wa ile kiti, anakaa ni kama amelala hivi, alafu anapinda mgongo kidogo, huku nyuma amekuachia mali yote, alafu kule kwa mguu nyuma, miguu chini, anafungua miguu hivi so that wewe unaingia hivi. Alafu wakati ameinua, amefungua hivyo, anafanya ni kama kwamba amepress yale mapaja yake. Alafu mwanaume, usikuwe na haraka bro, usikuwe na haraka. Unakuja unachukua kichwa cha kuni unaingiza, alafu unachomoa, unapitisha ulimi, unaingiza, unachomoa, unapitisha ulimi, alafu unapandisha juu, unarudisha chini, unapandisha juu, unarudisha chini, unaingiza kichwa, unachomoa, unaingiza kichwa, unachomoa, alafu unaweka nusu. Sasa ile nusu shikilia hapo, chezea tu hapo hiyo nusu. Unaona mtoto anaanza kutoa sauti, nusu tu, nusu, alafu kuja na hiyo nusu, shika nipples zake, cheza nazo. Mtoto anasikia tu raha mazee, huwa inakuwa tu yani ni tamu mtu, ile raha huyu mtoto anasikia mazee. Unacheza na zile nipples zake, ukicheza nazo huku unasikia ni kama anataka anakushika usukume yote. Cheza na hiyo nusu, cheza na hiyo nusu, utaona mtoto anaanza kutoa sauti wakati anakuambia baby, give it to me, give it to me, give it to me. Huu wakati unasukuma yote, alafu una pump na speed, unachapa na speed ile yenye unaona mtoto anataka kitu mzuri, unashika kiuno chake mzuri, alafu unapiga na speed, lakini si ile speed ya kumuumiza, ile speed ya kuzungusha kiuno, ni kama unagonga, ni kama unagonga, inaitwa ku hit it hard, hit it hard. Mtoto anasikia tamu tamu kidogo, utasikia mtoto amemwaga. Na ukitaka kujua mtoto amemwaga, utaona ile kuni yako imeanza kukua na liquid mzito mzito pale kwa kuni. Alafu sasa hiyo ndio unasukuma kitu mzuri. Sasa hiyo sasa ni unaanza kujinyosha mzuri mazee, unajinyosha with more energy, with more energy. So unachapa harder, harder, harder kidogo, umemwaga bro. Hapo ndio mali unasikizia raha, hapo ndio mali unaona kitu inakuwa tamu zaidi. Na mazee ukishamwaga, inataka msemo yako na energy ya kusimama juu. Mwanadada pia ameisha, mwanaume pia we umemwaga, na unajua ukimwaga, inategemea na ile stamina ambayo uko nayo. Kisha mwaga unasikia ni kama miguu inataka ku lose energy mazee, unawachilia pale ndani, unashikilia kama dakika moja, alafu una withdraw. Uki withdraw, usi withdraw tu mara moja, withdraw pole pole. Uki withdraw pole pole, by the time inafika pale kwa ile kichwa unacheki tena nashtuka. Mazee inakuwa tu iko tamu tamu. Inakuwa tu iko on another level. See you in my next video mazee. Don't forget to subscribe. I love you all. Mwah.